Majina ni Anthony Ng'ang'a Mwishegi, kwa wengi wananiitanga Tony, mkazi wa pale Nakuru, mzee wa nyama. Kazi yangu mimi huwa nauza mbao. This is my wife, this is my mom, na huyu ni mama in law, this is my cousin. Tuko hapa Central siku ya leo for the missing child. My daughter anaitwa Mary Njeri Ng'ang'a ambaye alipotea on Thursday date 11 mida ya jioni around 6:30. Tulikuwa tu tumetokea job, tukiwa tu tumerelax hapo kitambo giza ingie, mtoi akasema wacha acheze hapo nje na wale watoto wenzake. So ndio around 6:40 hapo nikaambia brother yake aende amuite hapo nje, akapata sister yake hayuko. That's when tuliingia kwa neighbors, kaanza kutafuta mtoto, hatukumuona. So ndo nikaita mama yake nikamwambia hapana, tunatafuta mtoto tukiwa na Regan huku nje na kwa neighbors ni kama hatumuoni, hebu tutoke tumtafute. So ndipo nilivaa sweta nikatoka, mama yake pia akatoka, tukaanza kupigia, tulianza na wazazi, tukawaambia hatuoni watoto wetu. My wife naye akaanza kupiga nduru, tukakosa tension kila mahali, watu wakajaa, watu wakatoka, wale wanakijiji wakatoka. Tukaanza sasa msako wetu, hatukupata anything but there was information. Ikasemekana kwamba huyo mama, kuna mzee anaitwa Evans Saisi pamoja na mama ambaye anaitwa Mary Wanjiku walionekana around saa 1 wakiinterrogate na mtu wa pikipiki hapo tu jirani yetu, hapo tu kwa barabara ya kuingia kwetu. Wakamuuliza kama anaweza wabeba kuwatoa huko kwa main highway na 50 bob. Huyo mtu akasema hapana. Na huyo mtu wa pikipiki anasema kweli aliona huyo mama amebeba mtoto wakiwa na huyo mzee. So that's when tulienda kwa huyo mzee kwake sasa nyumbani kwenye tunasikia ameoa. Tukaenda tukakuta hayuko, tukakuta bibi yake. Bibi yake alianza kujikoroga, akatuambia mara ako kwa kwaya, ako huko kanisani. Tukaenda kanisani tukapata kumbe kanisani hata hakuna mtu, wote ulikuwa ni uongo. Tukaenda kwa mama mwingine family friend wao, wanasema ati ako huko pia, tukamkosa. That's when tulidecide hapana, wacha tuende kwa police. Nikaenda mi, I personally nikaenda kwa police station ya huko Mzee wa Nyama nikaripoti. So that's when we were given the police, tukakuja tukaarrest ule bibi ya huyo Evans. Tulipewa polisi wa Mwariki, so tulikuja tuka nini yetu tukailete sasa Mwariki police station. Tuliporudi nyumbani, wako na wale wanakijiji haswa. Sasa mama wa kijiji alibaki akigather information na akapata information kwamba sasa yeye ndio aligather ile information mzuri ya kwamba kuna ule mtu wa piki ambaye aliweza kuona Evans na yule mama waka negotiate about the kid. So yule mama wa kijiji alitafuta namba za yule Mary Wanjiku akampigia simu, sijui vile waliongea na yeye akacommunicate pia na chief area. Yule mama akaweza kuongeleshwa. Wakati aliulizwa, alisema mwanzoni alikuwa na uoga sana, hakuwa anataka kupeana information. So sijui ni guilt ama nini ilimshika. Around saa 8 za usiku, saa 9 ndo alipigia chief akamwambia, hapana, mimi nataka nikuje nikuelezee chenye kili happen. Unaona, mwanzoni alikuwa ameruka, so chief akamwambia kuje kwake. Pia sisi tulikuwa huko but tukakaa kando, yule mama akahojiwa na chief and then tukatokea pia sisi tukamhoji. Alijikoroga na mambo mingi sana, kwa sababu alianza kusema ati kuna huyu mzee sasa, huyo Evans akipeana story yake alisema ati alikuwa amekuja kwake masaa ya mchana ati around saa 8, na unaona sasa hiyo watoto wako wametokea. Akaanza ati huyo Evans akaanza kumpea story za Za kidnapping. Ati mtu akiweza kidnap mtoto unaweza faidika ukatumiwa pesa na ukaenda in fact yeye alikuwa anasema example, na yeye alikuwa anasema kama ni yeye akiweza ulizwa anaweza kidnap mtoto apatiwe pesa aende afungue duka. So hiyo njama ndio walipanga na yule mama. Mida ya jioni hiyo sasa, hiyo aliulizwa kuhusu hiyo 6:30 wakati yenye alionekana. Yeye alisema ati walikuwa wamekuja tu kwa hiyo shamba. Huyo Evans, okay, ni mtu ambaye si mgeni sana kwetu. Tumekuwa tukimuona tu hapo around, kuna shamba tu ya jirani amekuwa akilima hapo. So ni mtu mwenye hata unge suspect, ungesema ati ni yeye huyu. But sasa majirani ni hao waliweza kutuambia hapana, hiyo mida ya 6 mtoto wenu akipotea. Sasa wale ma neighbors vile niliingia huko, hao ndo waliniambia mtu wa mwisho mwenye waliona ilikuwa Evans, na alikuwa anajifanya kulimalima ile shamba na hata hakuna kulima alikuwa analima. So suspect ikakuwa ni yeye. Wakati watu walienda kwake, yule mama wakati alianza kujikoroga na maneno yake, so watu wakajua kumbe ni kama pako na uongo pale, ni kama huyo mama anadanganyana kwenye mzee wake yuko. So the following day, so hatukuwa satisfied, tukaambia chief. Sasa tuko kwa chief tukiongea hiyo maneno yote ya huyo mama akielezea vile walijuana na Evans, vile Evans alimshare hiyo idea, ati huyo mama akamwambia hapana, yeye hataki hizo maneno na akamfukuza. So chief akasema hapana, lazima tuende kwa police station turecord hiyo maneno. That's when we came to Mwariki police station tukarecord, na pia huyo mama pia akatiwa mbaroni. So the following day ilikuwa ni Friday. Friday tukiwa pale Mwariki, the OCS with the help of the DCIs wakajaribu kutrack down ile namba ya Evans ambayo alikuwa anatumia. That's when tulidiscover ako mahali panaitwa Ongata Rongai huko Nairobi, mtaa ambao unaitwa Kware. We evaded, tuliingia kwa hiyo mtaa pamoja with the DCIs, but seme tu kwa bahati mbaya, wakati ambapo alikuwa anaenda kukutwa ama kuenda kushikwa, sijui kuliendaje, lakini jamaa aliweza kupotea na akaingia kwa hiyo ghetto. Ni ghetto mbaya sana inaitwa Kware. Akaingia huko, detectives wakashindwa kumpata. So that's when we came back with the help of the CID. Sasa tuliconnectiwa na Children Headquarters, Children Unit, the DCI. So tukakuja nao hapa Nakuru. And it said that there's some information zenye wanatafuta, wako kwa ground tu, so tunagoja kutoka kwa DCI. Saturday pia ni kuzunguka, nikamobilize watu wa huko mtaani huko. Sasa watu nao hawana amani, tukazunguka tukazunguka kila mahali, hatukupata chochote. Tumeingia door to door, Mzee Wanyama yote, kuanzia huko Mzee Wanyama mpaka hiyo pipeline, and seems hakuna information yenye tunapata. Tunaomba tu Mungu waingilie tupate. Tumekuja hapa Central leo kwa sababu bado CIDs wanasema ati wako on the field, kuna information tu bado wanagather. So kawaida mtu hawezi kaa na amani.
Huwezi tulia.
Sina amani, wa familia yangu hawana amani, kila mtu ana call kuuliza venye kunaenda.
Huwezi tulia. Eh, yes.
So tuwezi kaa tu kwa nyumba ati tungojee tu Njeri atoke from nowhere. So the great effort that we are doing is to stay here, tujaribu kupressurize CIDs, tusikie information kutoka kwao, ndio sasa tuweze kujua way forward. Na kwetu ni mahali pako nini less populated, hata ni on compound. So wakati mtoto na tuko na kila, okay, tuseme kila neighborhood wako na watoto hiyo rika ya kina Njeri, so huwa wanachezea tu kwa hiyo street ya kwetu. Sasa hata mtoto akikwambia wacha nikacheze hapo nje, una assume ako na hao watoto wa neighbors. So mimi hata sikuwa nafikiria mbali, hata venye brother yake nilimwambia hebu enda uangalie Njeri, nilikuwa na expect tu ako hapo kwa barabara. Venye alimkosa aliingia kwa immediate neighbor, anakuanga na tutoto tusichana. Kwenda huko tutoto twa huyo mama tuko, lakini Njeri hayuko. So Mary Njeri ni wa miaka 4.
So venye tulienda kwa Evans, tulipata huyo Evans si ati amekaa maisha nzuri vile, ni mtu ambaye amekaa maisha ni kama kesho atatoweka, kwa sababu
Mkimbizi.
ukiangalia nyumba yake ni mattress peke yake na vyombo tu ziko hapo. Na bibi yake kulingana na venye anaongea si mkweli, si mkweli. Mara anapeana information hivi, mara anapeana information hivi.
Anasema yeye ni rafiki.
Anasema hata hajui kwao, anasema hajui kwa kina huyu mzee. Ukimuuliza hata namba zake huyo mama ati hana. Yaani wako na mambo mingi sana wanaficha, but tunaomba tu tutapata light. Wako na mtoto mmoja tu, kuna mtoto tulipata huko, but inasemekana huyo msichana si wake, kwa sababu hata huyu Evans ati wajakaanisha na huyo mama sana, ati wamekaanisha only for 3 months, walijuana mwezi, sijui mwezi wa pili ama watatu, hivyo ndio kulingana na venye yeye alisema. Ati ni mtoto mkubwa kabisa, ni mtoto anakaa kama wa 11 ama 10 years.
Huyo mtoto anakaa how old?
Ni wa huyu mama lakini si wa Evans. Huyo mama ako ndani. Alishafungiwa.
Mwariki Central.
Aliletwa hapa Central. Hata huyo mwenye tulishika huyo Wanjiku ambaye alionekana na Evans, sasa aliletwa hapa Central. Sasa tumetoka huko Mwariki juu kesi yetu iko na the DCI, so kesi yetu iko hapa Central. Mimi chenye ningependa kusema kama baba ya Mary Njeri Ng'ang'a, mtu yoyote ambaye ako na huyo mtoto ama ako na information about my daughter, please, kwa neema za Mungu tu, just inform us. We are going through a lot of pain. Any neighbor ama any person mwenye atapatana na huyo jambazi ambaye anaitwa Evans Saisi, tunaomba ukaripoti to the nearest police station ama to the nearest any person mwenye ambaye anaweza akacapture huyo mtu, because he is a great threat even to the community. Because hata tumefuata historia yake, hiyo wakati yenye ambaye alipotea, kuna bagi yake ambayo waliipata huko mahali ambapo alikuwa ameenda kuomba kwa kulala ama kuomba kwa kukaa, na hiyo bag ilikuwa na birth certificate ambayo ilikuwa ya mtoto tofauti na Mary Njeri, na ilikuwa na bado ile booklet ya medical ambayo bado pia ilikuwa ya mtoto mwingine kutoka na huku pande za Rumuruti. So this guy is not a straightforward man.
Kitu amezoea.
Huyu ni mwizi, ni kama ni kitu amezoea, na watu wakuwe wakiwa vigilant. Mtu asikuje tu anachezesha chezesha tu mtoto wako. Inasemekana huyo mtu venye niligather information, si mara ya kwanza amekuwa akichezesha mtoto wangu. Baka aliiba toy kwa jirani, akaiba toy ya jirani akaletea mtoto wangu just kumswitch talk tu. Wakati brother ya mtoto wangu alikuja akaona ile toy, alijua ni ya mtoto mgani, juu kila mtu anakuanga na toys zake, akamrudishia. But hiyo wakati sasa ni kama yeye haku suspect anything, hakuniambia. Sasa juzi ndo alikuwa ananiambia, "Ai, na huyo mtu bado ashailetea Njeri katoy ka Wambui," na nikamrudishia. So kumaanisha huyu mtu ni mtu ako so intelligent, anajua mpaka kucheza na watoto. Kwa hivyo senye uko na mtoto wako pale nyumbani, tujaribu tukue sasa vigilant. All I can ask, tusaidiane kwa maombi. Mimi naweka Mungu mbele juu sasa hakuna kwenye sijaenda. Tumeambiwa sasa tumefika kwa ile kitengo kubwa ya DCI, kitengo ya watoto sasa ndio tunaambiwa hiyo sasa ndio ile kitengo kubwa. So mimi naomba tu sasa Mungu akaingilia, akaintervene mahali penye tu mtoto wangu wako, akawa ako safe na arudi tu akiwa safe and sound. That will be our greatest, greatest joy. Mwenye atamuona, my number is 0707 35 22 86. Namba ya mama ni 0791 71 37 00. Hiyo ni namba ya mama Mary Njeri.
Majina yangu ni Mary Njeri. Vile nilisema Mary Njeri Ng'ang'a ndiye alipotea. Na Mary Njeri Ng'ang'a leo inaelekea siku ya saba. Na hatujalala na hatujatulia, hata hatujai kula. Tumeishi kwa maombi na kulia, na wanakijiji wanatupea support. Sasa ile shida iko, huyu mama wakati walitolewa Mwariki wako huku Central na ndio tuko huku.
Huyu mama anajifanya wasimu, mara anasema mtoto ako uhai, anasema sijui ati anaona maroho, yani anajifanya wasimu mpaka mapolisi sasa wamechanganyikiwa, wameacha kumhoji juu asubuhi akisema hivi, jioni anasema hivi, mara saa zingine anasema ati amesharuka kichwa, ati apelekwe Mathare, mara anasema nichapwe risasi, mara anasema nitatoa mtoto, nitaenda kuonyeshana. Sasa unashangaa huyu mama hata amechanganya askari, hata amechanganya askari, anashindikana, tunashindikana sasa tukoaje? Lakini kusema ukweli, Mary Njeri ako uhai na Mary Njeri atapatikana. Huyu ni baba ya Mary Njeri na huyu ni mama ya Mary Njeri. Hao watoto ni watoto wangu, na sitakaa na sitatulia na nitazunguka dunia mzima na maombi, na Mary Njeri ataonekana. Na mwenye alishukua Mary Njeri akapelekewa hatapata amani, hatapata amani, na Mungu atatuma, atatulia. Niko na imani Mary Njeri atapatikana. Na wale wote wa Mzee Wanyama, Mzee Wanyama yote imesimama, imekuwa na hofu, kila ni maswali, watu hata wanakuja manyumbani sasa ni kututuliza, hata watu wote wameshindwa kufanya kazi, wanaulizana na inaweza kuwa aje? Mzee Wanyama ni kitu hatujaisikia ati mtu amepotea. Mara tunaambiwa sijui tuelekee na wapi, sijui mpaka waganga sasa wanaanza kujitokeza, wagange waseme huyu mtoto atoke, lakini tunawaambia tugojee, tumuombe Mungu, hatutaenda kwa miungu zingine. Tuna imani, tuna Mungu. Njeri ako mahali, Mary Njeri ako mahali, na Mary Njeri atakuja. Moyo zetu siko na huzuni, tunalia kila asubuhi, tukikaa chini ni kulia kulia kulia, tunauliza Mungu, woi Mungu, si uturejeshe mtoto wetu. Kalikuwa kanasoma shule inaitwa Rakisha, iko pale chini ukielekea Wanyama Center. Mpaka hiyo shule wote watoto wako na wasiwasi. Sasa Mzee Wanyama tunaishi maisha ya kushangaa. Huyu Evans kwenye yako unasikia alipotelea hiyo kijiji ya Rongai Nairobi. Hii kijiji inaitwa Kware. Nasikia ni kijiji kubwa sana, imejificha wakora wakifanya madhambi wanaenda kujificha huko, wanakula tu maisha. Lakini nasema tu ni sawa, mtoto wetu atapatikana, Mungu atatupangusa machozi tukiwa kama familia, na tunatarajia Mungu. Tumetoka Mwariki, sasa tumekuja huku juu Wanjiku aliletwa huku, huyu mwizi amefungiwa sasa Central. Tumepeana historia, tumechoka. Tukitoka hapa sasa tunaelekea. Jana tulishinda huko kwa Makwale, kwa Mafefe, tunapakua tunapekua majumba zenye hazina watu, tunaambia watu wafungue manyumba. Jana yote tulishinda hivyo. Sasa leo tukaamkia huku, na tukitoka hapa tunaelekea saidi za Mwarikisi, tusurure huko, tusurure huko. Sisi hata hatukuragi, lakini kuna Mungu mbinguni atatupangusa machozi na Mary Njeri atapatikana. Na wale wote wametupa tutoto, tutoto tutarudi. Wetu ni wa kuishi, watoto wetu ni wa kuishi. Sasa wakati tumekuja huku kwa Central, tunaambiwa hii kesi yetu iko na maafisa wakubwa wako wa watoto, lakini wanatuambia watatusaidia. Sasa hapa ni kusaidiana. Huko kijijini mwenye atasikia katoto kamgeni kanauliziliwa, na sisi pia. Sasa wakasema tufanye tu kama tuungane mpaka hao juu hata hao wameshindwa namna gani. Hii gaidi haiongei, mara inapiga nduru huku, ni manduru tu inapiga, inasema mashetani inamkuta, yani imejiwekelea maujinga ya mashetani. Mara anasema arudi akaombewe huko Jordan na mganga mwenye anaombaga huko. Tulipekua kwa huyo mganga tukakuta mafitu zimejaa huko mpaka maguo za wanaume sadani. Huyo muombeji naye sijui ni madawa gani. Sasa huyu anasema ati nipelekeni kwa huyo muombezi wangu akaniombee, aniongeze magufu niseme kwenye mtoto wako. Tunamwambia hatutarudi kwa huyo unasema anaombeanaga. Huyo muombezi tulienda kwake tukamhoji, yeye anasema hapana, huyu mama sijui namuombeaga sijui nini, mambo inashindikana. Lakini kwa Mungu nilisema haitashindikana. Haitashindikana. Mungu hawezi kutulipa na machozi. Sisi ni watu wa Mungu na Mungu hawezi kutulipa na machozi. Watu wanatulilia, watu wanatuombea, Bishop wangu wa Glorious anaitwa Bishop Nanise, anatuombea, anaombea huyu mtoto na akasema mtoto ako uhai. Kama ni hawa wazazi wa mtoto wanasomaga huko Kingdom Seekers. Madhabahu tumesimamisha kabisa kabisa na itatutetea. Hakuna signal, lakini masaidi wenye wako na hii kazi wako tu sawa. Tunaona wanafanya kazi. Kama jana tulisikia kwenye wako tu ground. Ni vile tu hawawezi kutupea vile wanafanya, lakini kazi wanafanya. Wanatuambia hatuwezi ati wakienda mahali wanatupigia masimu. Hapana, wanajua vile wanafanyaga kazi. Tumewaaminia. Tumewaaminia kabisa, wanajaribu. Wanajaribu.
Kwa majina ni Grace Muthoni ama Mama Njeri. Mimi ndio mama ya Njeri ambaye alipotea, na hiyo wiki imekuwa ngumu kwetu sababu Naomba tu mwenye ako na mtoto wangu, juu mimi sijai kosea mtu, sijai kula pesa ya mtu, sijai kula haramu. Huyo mtoto ni innocent. Tafadhali kama ni uko na huyo mtoto mrudishe, na Mungu atakubariki. Asanteni.